Leo na furaha sana kwa sababu tunakwenda kupata nyama. Ndio mkuu.
Bwana Nkuru, Bwana Nkuru, nimekuja kwako na leo na furaha tele tele, Bwana Nkuru, na furaha tele tele, na furaha tele.
Ndio. Tufurahieni jamani, tufurahieni jamani. Tufurahieni.
Nipo radhi nimtoe ndugu yangu kafara, na nyama inachinjwa, inabidi tule.
Ni taarifa njema. Ni watu kama hao ndio wanahitajiwa kwenye kikundi.
Ndio mkuu.
Sawa.
Sawa.
Ndio mkuu.
Sadaka yako nitaipokea. Sawa.
Sawa.
Tufurahini jamani. Naam, dadangu kipenzi.
Kaka, nina jambo linanisumbua sana,
Naam kaka. Sema, sema dadangu kipenzi.
na hili jambo kwa sababu ya mjomba wangu.
Amefanya nini tena?
Yule mke mwenzangu aliolewa na yule mume wangu
Naam.
amefanya makusudi kumuua mwanangu. Sasa nahitaji nafsi ya mwanangu ikamsumbua yule mwanamke,
Limekwisha dadangu.
mwanangu aweze kupumzika kwa amani.
Limekwisha dadangu. Yeyote atakaye kusumbua dadangu, yeye nitakubali hata mtoe shingo yake. Sitaki dadangu ahangaike. Mnasikia?
Ndio mkuu.
Mnasikia?
Ndio mkuu.
Najivunia kuwa na kaka kama wewe.
Basi kesho saa 7 mchana inabidi tukutane makaburini.
Sawa.
Ili kwa ajili ya kwenda kumkomoa huyo aliyefanya hicho kitendo.
Sawa mkuu.
Lazima alipie.
Sawa mkuu.
Lazima alipie.
Sawa sawa.
Dadangu hawezi kunyanyasika kwa hiyo.
Sawa mkuu.
Hawezi kudhulumika.
Sawa.
Mmenisikia?
Sawa mkuu.
Sawa.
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 Ina maana dada, unataka uniambie bado tu hujakaa sawa kiakili?
Nitawezaje sawa kiakili wakili? Angali yule mtoto alikuwa bado ni mdogo. Roho yangu inaniuma sana, yaani moyo wangu unateseka, huwezi jua ninavyoumia.
Nishakwambia hayo mambo yameshaisha, shatokea na mambo yataisha.
Sawa, ndio mambo yameisha, lakini bado moyo wangu hauna amani.
Unatakiwa ukubaliane na jambo lililokwisha kwisha tokea na likaisha. Huna budi tena kulifikiria.
Itanichukua muda kidogo, najua nitasahau, lakini sio kirahisi hivyo, maana bado mtoto alikuwa hana hatia yoyote.
Ni kweli, lakini unatakiwa uvumilie.
Sawa.
Vipi familia yako?
Kama unaniona nipo tu hapa wakili, nyumba nzima hii nimetawala mwenyewe.
Unatakiwa upate mtu wa kukaa na wewe ili kusudi akubadilishie mawazo na pia ili kusudi akili yako ikae vizuri zaidi.
Nitafanya hivyo ili mradi hata mimi mwenyewe iwe kidogo ananibadilishia mawazo yangu, labda nitakaa sawa huko mbele.
Sawa sawa, wewe. Makama Imethibitisha na imejiridhisha hauna tena kesi kuhusu kifo cha binti Shadia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi upo huru, na nachokuomba unahitajika tu ukae vizuri ili uwe vizuri kiakili.
Wakili, kwanza nashukuru, maana haikuwa kirahisi hivyo, japokuwa moyo wangu bado hauna amani, ila subiri inakuja. Chukua hichi kidogo nilichokuwa nacho.
Asante sana, hata hiki kinatosha. Nashukuru, nakushukuru sana.
Kwa kazi uliyofanya ni kubwa sana wakili.
Nadhani sina budi kuendelea kukaa hapa. Nikutakie siku njema.
Sawa, karibu, nashukuru. Karibu. Karibu ndani upite. Karibu.
Asante.
Za huko nyumbani?
Nzuri, sijui wewe.
Mimi sijambo, sijui wewe mwenzangu huko ulipotoka.
Wote wazima.
Sawa. Karibu ndugu yangu, jisikie uko nyumbani. Hapa mimi nimekuita uje unisaidie kazi zangu za ndani. Hapa mimi naishi mwenyewe. Nilikuwa nakaa na mwanangu, lakini mwanangu kwa bahati mbaya ametangulia toka afariki, nipo mwenyewe tu hapa ndani. Kwa hiyo nikaona siwezi kukaa mwenyewe peke yangu. Ikabidi nimpigie rafiki yangu mpaka kufika hapa. Yote kwa yote, naomba, mimi napenda heshima. Napenda mtu ninachomwambia anisikilize. Na ndio maana nimekuita kwa sababu sasa hivi sipo vizuri. Kwa hiyo kuna muda napenda kukaa mwenyewe. Kwa hiyo ukiona nimekaa mwenyewe usijisikie vibaya. Sawa mdogo wangu?
Ndiyo dada.
Wewe jisikie kabisa upo nyumbani, kuwa na amani, kuwa na furaha. Chochote utakachokuwa nacho, utachukua unataka kuniambia, basi utaniambia. Usiniogope. Sawa?
Ndiyo dada.
Sawa, basi nielekeze chumba chako. Halo. Salama, si wewe? Nashukuru ndugu yangu amefika. Ndio nimetoka kumpokea muda sio mrefu, nilikuwa kumbe kaenda zake kuoga. Shukrani sana, nashukuru, nashukuru. Ndugu yangu tutazidi kuwasiliana. Okay, sawa. Poa, baadaye. Sawa.